Bandana ni ya Isa, I'm the nameless, ni Monasha, ni mistari na wavisha, I'm the queen, mimi natosha, simple girl na wa vibe, ni bandana na ni style, kani ndai nita drive, kani ngoi misi die.
Naam, hujambo mpenzi mtazamaji na karibu kwenye runinga ya Mwaluse TV, na leo ni maskani na Mwaluse. Ndani ya nyumba siko peke yangu, naye msanii chipukizi wa nyimbo za R&B na hip hop ambaye ni Monasha. Atakuwa hapa kupiga na mimi gumzo kuhusiana na swala lake zima la kuanza muziki, nini kimchochea na muziki na safari yake nzima ya muziki tu. Maana yake pia yeye kando na kuwa mwanamuziki, atuambia yeye pia ni nani. Bila kupoteza muda, twende moja kwa moja kwenye gumzo na yeye. Mimi ni Mwaluse Meshak. Kaa papo hapo usiondoke. Monash, karibu ndani ya maskani na Mwaluse.
Asante.
Jihisi ukiwa nyumbani sana.
Shukrani.
Najua hiki kipindi huwa kinajali kila mtu, awe msanii, daktari, mwalimu, kila mtu mwanasiasa. Ndio maana yake kinaitwa maskani, ni nyumbani kwa Mwaluse. Hapa ujihisi ukiwa nyumbani kweli. Naam, Monash ni jina la kisanii na wewe ni msanii chipukizi wa nyimbo za R&B na hip hop. Hebu tuambie tu safari yako ya muziki ilianzia wapi?
Okay, safari yangu ya muziki imeanza itakuwa kitambo, imeanza mwaka jana 2021.
Ndio.
That's when nilifeel hiyo msukumo wa kufanya music. Okay, hapo awali nikigrow nilikuwa napenda sana music, nilikuwa napenda kuona musicians wakiperform, wakiimba nini nini, but sikuwahi dhania ama sikuwahi kuwa na hiyo dream ya kuwa musician. But last year that's when I felt ni kama okay, like music is my path. Hiyo ndio path yangu. Na hiyo msukumo iko, yani hiyo drive, nilianza tu kufeel hiyo drive and the moment tu nilianza kufeel hivyo ndo nikaanza kutafuta maybe mentors katika muziki, producers, other upcoming artists, unaona vile kuongezeana ujuzi and everything.
Na ukaanza.
Yeah.
Na mbona tu ukaamua uanze hizi ngoma za R&B na hip hop? Mbona sio nyimbo zingine za kawaida za kawaida Kenya hizi za bongo bongo flavor hivi, gospel gospel?
Hakuna nyimbo siwezi fanya.
Ndio.
Nikiamka nisikie niko inspired kuimba gospel nitaimba. Nikiamka nisikie niko inspired kuimba reggae nitaimba, lakini mostly najipata nimeandika lines za hip hop, lines za R&B,
Ndio ziko tu kwa akili sana sana.
sana sana ya. Nikisikia tu beat ambayo iko slow, nishaanza kuunda mistari kwa kichwa. Nikisikia beat ya hip hop ama drill, nishaanza kuunda nini kwa kichwa. So hapo ndio nimeegemea sana, but generally hakuna wimbo ambao mimi siwezi imba.
Kwa mfano sasa upewe nafasi leo hii na msanii yeyote tu ulimwenguni ama Kenya, unaweza chagua kuimba na nani?
Yeah. Naweza chagua, okay, let me begin with home.
Home, maskani.
Yeah. Naweza penda kuimba na Femi One, Femi One.
Fame One.
Sanaipei, Jovi, wako wengi, Otile Brown, Nyashinski, yani locally mi acha tu niseme.
Unapenda karibu wote.
Yeah, nasikia yani nyimbo zao nazisikiza sana and yeah, internationally given a chance naweza penda kufanya wimbo na Queen B, Beyonce, Nicki Minaj, upande wa West Africa maybe naweza penda kufanya wimbo na watu anaitwa nipate Patoranking,
Watu rangi. Yule wale wa Nigeria.
yeah, na Omah Lay,
Ndio. Au pia huwa wanakuinspire ukisikiza kazi zao ni safi, zimeenda skuli, ziko na content.
yeah. Yeah.
Okay, unajua Kenya huwa tunaangalia content, lakini Kenya kumechipuka na ngoma nyingi sana. Hebu ushauri wako kwa haraka haraka tu, kuna hao vijana ambao wamekuja juzi, vijana wa gengetoni, wana muziki yao, wana mtindo yao ya kuimba, au ungependa kuwashauri kama ungepewa nafasi, maana wewe unaegemea sana upande wa R&B na hip hop. Ushauri wako ni upi katika nyimbo zao? Je, wako vizuri?
Wako vizuri.
Ndio.
Acha nikwambie, let me give you an example. Eh? Okay. Unaona kama kanisa, kuna watu wengi ambao wamepatiwa calling ya service ya kanisa kanisa. Lakini hizo calling hazifanani. Kuna ule mwenye ako called kufunza watoto Sunday school. Na hakuna kazi ingine, yani hiyo ndio anafanya best. Kuna ule mwenye ako called kupreach kwa hiyo kanisa. Kuna ule mwenye ako called kufanya tu ushering. Una get?
So in music we are called, okay, I call music pia ni calling pia, wote ni calling pia.
Mkole.
So kuna ule mwenye ambaye calling yake imeegemea upande wa rapping.
Mm.
So mi naona genge wako vizuri.
Wako vizuri.
Sasa mahali ambapo maybe naweza eka kanini
Ufanye makosa, kosoa kosoa kidogo. Ehe. Ni wapi hapo?
ni language, lugha yao.
Lugha yao.
Sometimes unapata hadi katoto kadogo kanasikiza, na unajua gengeton ni tamu hadi kwa watoto wanasikia ni tamu. So unapata watoto wanataka kujua zile lyrics wazimaster ndio waende kuimbia wenzao wasikie.
Wenzao pale nje mtaani.
Lakini unapata mtoto anaimba then anakuuliza na hii kitu inamaanisha nini?
Mhm.
Na unajua kweli kweli kitu ni chafu, utamwambia. So morally wajaribu kushape.
Ndio hiyo sasa. Je, muziki hapa nchini Kenya unalipa jinsi wasanii wengine wanavyosema muziki unalipa?
Okay, to be honest,
Mhm.
ukiingia kwenye music industry, hata si kwenye music industry, when you just know that music is your path, that's it.
Ndio.
Uangaliangi inalipa, hailipi, inakupeleka wapi, kupeleki wapi.
Ama ilipi? Mm.
Kama sasa ukiniambia ati let's say kuwekwe maybe mikakati ati wasanii wa Kenya hawatakuwa wanalipwa for the next maybe 5 years or 10 years. Acha nikwambie, mi bado nastick juu hapo ndo that's where I belong.
Kwa sababu ni msukumo wako. Ndio hivyo sasa.
That's where I belong. Juu nikienda kwa kazi nyingine huku, I will not deliver.
Mm.
Juu hiyo kitu iko ndani yangu, I'm forcing myself. Lakini nikiwa hapa nafanya my best, hata kama hailipi najipata tu nafanya vitu tu vizuri hadi mtu mwingine akiangalia na admire.
Okay.
Yeah.
Na unajua wewe ni msanii na wasanii wengi wako na kazi tofauti ambazo wanafanya kando na kuwa msanii. Je, wewe kuna chochote ambacho unafanya unashughulika kando na kuwa msanii wa nyimbo hizo ambazo unafanya?
Okay, kando na usanii, I'm a journalist by profession.
Ndio. Wow. Mhm.
I guess napenda tu vitu na media media. Juu pia mziki iko kwa media pia. But nilifanya, to be honest, nilifanya journalism as a course ndio ni I just yani nikuwe tu na some added advantage nikiwa kwenye industry.
Aha.
Yeah, yani huyu ni msanii lakini amesoma. Una get.
Ndio hivyo.
Yeah, but kuongea ukweli sioni kama nitaegemea upande wa journalism sana.
Unajua aha.
Yeah.
Juu pengine sio mwito wako. Hauko kule.
Siko huko.
Na uko pale kupata tu skills za kusaidia kuimba. Unajua pengine mtazamaji anasema pengine wasanii wote hawajaenda skuli, lakini mfano mzuri ndio hapa, ameenda shule, amesoma na yeye ni mwanahabari lakini hapendi. Sasa ushauri wako pengine kwa mzazi, kuna mzazi pengine anasukuma pia mwanao afanye vitu zingine ambazo hapendi. Hebu kama wewe Monash, mpe ushauri Monasha, kunradhi Monasha.
Monasha, Monasha.
Hebu mpatie ushauri wako kwa haraka haraka tukishamaliza maliza hivyo issue yetu. Mhm.
Ushauri wangu kwa wazazi ni wakati ambao okay, hiki kitu ambacho mtoto wako anakitaka sana, kicompare, compare vile anakifanya na ucompare vile anafanya hiki kitu wewe unataka afanye. Ni wapi ambapo unaona anaweka bidii yake?
Anatia bidii wapi?
Ni wapi ambapo anadeliver sana? Ni wapi ambapo anapendeza sana akiwa, yani mtoto ako na bidii. Juu ukimforce kwenye vitabu lakini tena ana fail shule ama yani, lakini ukimweka maybe kwa football, ukimweka huko yani anachapa kazi vizuri.
Anachapa kazi vizuri.
Msaidie, msupport.
Mkuze akue vizuri. Kwa hivyo ushauri ndio huo mzuri kwa mzazi ambaye unatazama runinga hii ya Mwaluse Meshak. Na leo hii ninaye mgeni ambaye alikuwa anatupatia safari yake ya muziki ndani ya nchi ya Kenya, ambaye ni msanii wa nyimbo za R&B na hip hops. Pengine kuna yule ambaye anataka kufuatilia wewe kazi zako, je, zinapatikana wapi kwenye mtandao ya kijamii?
YouTube unipata huko Monasha na release a single soon inaitwa Tam Tam.
Mhm. Tam Tam.
Maybe naweza guzia tu kidogo tu.
Kwa sekunde kadhaa na kuhesabu, ndio.
Kidogo. Nipe mambo yote ya chumbani, nikupe yangu yote ya moyoni. Mimi sitaki mwingine, boy you're the only that I want. Milele tusijatengana kimapenzi.
Wow. Mistari iko, ana kipaji kweli kweli na ishakubalika kwamba kipaji kipo. Mpenzi mtazamaji, naambiwa na mwelekezi wangu kwamba muda umetupa kisogo. Ningependa kuwa hapa zaidi, lakini wacha ninyongee hapo hadi siku nyingine, wakati mwingine. Mimi ni Mwaluse Meshak na hii ni Maskani na Mwaluse. Kwa heri mtazamaji.